Entry ambayo umeingiza leo iko wapi?
Kwa leo
Leo umepata kiasi gani?
Leo sijakusanya.
Jana.
Sijakusanya pia.
Hujapewa? Nani umemlipa? Hebu tuwe. Nani umemlipa yule? Hadija ni nani? Sorry. Hadija ni nani?
Yupi?
Hadija ni nani?
Mimi hakuna huyu amelipa.
Huyu eh?
Huyu amelipa.
Mbona unasema kwamba hajalipa?
Nimelipa na sijapewa risiti.
Halo, hebu subiri kidogo.
Huyu amelipa shilingi 5,000.
Mbona umesema hamna mtu yote aliyelipa?
Huyu amelipa. Hela yake
DMO, umemsikia hapa amesema kwamba hakuna mtu yote aliyelipa leo.
amelipa hela yake hii hapa.
Tumemuuliza jana, sikiliza.
Kwenye mfumo yupo.
Tumeuliza jana, amesema hakuna mtu aliyelipwa.
Jana hajakatiwa.
Juzi amesema hakuna mtu yote aliyelipa.
Juzi amelikatisha hepi.
Dada, naomba usikilize. DMO, silikuwepo hapa wakati ninauliza mimi. Hapa kuna fault kubwa. Na ndio maana mnashindwa kununua dawa. Kuna fault kubwa sana. Huyu dada tumekuja hapa kwanza anaficha details ambazo zinaonyesha entry ya kila siku, ya mapato ya kila siku. Hataki kuonyesha. Anasema yule ameondoka nayo. Unaondokanaje na unaondoka na document ya serikali? Anatembea nayo kitabu cha mhasibu. Anatembea nacho. Hakuna receipt, copy receipt ambazo yeye ana file lake hapa. Anasema hakuna. Lakini pili anasema kwamba hakuna mtu aliyelipa. Nimemuuliza kuna mtu yote amelipa leo? Akasema hakuna. Mtu yote amelipa jana? Hakuna. Mtu yote amelipa juzi? Hakuna. Mimi nimetangazia wagonjwa hapo kuwauliza kuna mtu amelipa. Huyu mgonjwa anasema mimi nimelipa. Mpaka sasa hana risiti.
Huyu amelipa.
Hana risiti. Yeye baadaye ndio anasema amelipa, anatuonyesha hela pale.
Amelipa lakini
Kwa hiyo kuna faulty kubwa sana hapa. Upotevu mkubwa sana wa fedha. Wananchi wanalipa fedha, fedha haziendi serikalini, mnashindwa kununua dawa, wananchi wanalalamika. Hapa kuna upungufu hata wa Panado. Panado mwezi mzima haijapatikana Panado hapa. Najua wewe DMO ni mgeni, lakini daktari wewe unafanya shughuli zote hapa, huwezi kusimamia mapato. Unategemea nini? Wewe umeniambia pale mmeshindwa kununua dawa kwa sababu hamna fedha, si ndio? Mnanunua in blocking. Huyu na watu wengine wanashirikiana kuiba fedha za serikali. Eh? OCD yuko wapi? Na TAKUKURU?
Nipo.
OCD yuko wapi? Kwa hiyo kuna fault kubwa sana. Na mkurugenzi, nataka mfanye swala la auditing, internal auditing ya mapato yote yaliyopotea. Sawa bwana? OCD,
Ndio.
umchukue huyu dada pamoja na mhasibu yule anayehusika na mambo haya ya fedha.
Ndio. Sawa sawa.
Leo hii hapa tumekuja kuuliza, kwanza nilitaka kupata details za entry za fedha za kila siku, wanaficha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata kwenye kompyuta humo hakuna.
Hakuna detail.
Anasema tu ana jumla.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Ana jumla ya mapato ya siku, yani ya mwezi.
Ndio.
Kwa mfano saizi ana jumla ya mwezi ya mapato ya mwezi wakati mwezi haujafika mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini hana entry. Unamuuliza source ya hiyo information kutoka wapi?
Ya siku moja hana. Ndio.
Hana.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hapa katuambia leo hamna mtu aliyelipa, jana hamna mtu aliyelipa, juzi hamna mtu aliyelipa.
Ndio.
Yule aliyelipa yuko wapi? Huyu hapa.
Mimi hapa.
Mimi nilivyotangaza hapo, huyu kajitokeza kwamba amelipa na hajapata receipt.
Ndio. Ndio.
Na baadaye anasema mtu amelipa, anatuonyesha zile fedha pale.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo mfungulieni shtaka kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Sawa bwana?
Sawa sawa. Hata tutaomba na huyu aje.
Na mfanyie internal auditing. Na ndio maana kituo hiki watu wanakilalamikia sana, kwa sababu hakuna huduma, watu wanadai hakuna dawa.
Ndio. Ni kweli.
Ni kwa sababu fedha zinaingia mfukoni mwa watu.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo hilo DMO, najua unafanya kazi yako vizuri na umeanza vizuri, lakini hakikisha huku kwenye mambo yanakofanyika ufuatilie. Sawa bwana? Ufuatilie vituo vyako vyote, uangalie tatizo ni nini. Sawa bwana? Yes, ni kwamba hapa huyu amekaa kukusanya fedha. Yaani hii ni kama daladala tu ya kwake. Anakuja mtu analipa, anachukua dawa, anaondoka, fedha Nani DMO unashindwa kununua dawa kwa sababu huwezi kununua dawa, una fedha, na dawa zinanunuliwa in broking. Sasa kama unanunua in broking, fedha zinakusanywa haziendi zinakotakiwa, unategemea kitu gani? Sawa bwana. Kwa hiyo TAKUKURU na polisi shughulikieni hilo swala.
Sawa.
Nataka tuende kwenye kikao kidogo.
Dada unaitwa nani? Hadija. Hadija nani?
Selemani Mtendile.
Selemani Mtendele.
Mtendile.
Yule aliyetoa dawa, aliyelipia
Mwandike na
Yule kaka aliyelipia
Umesema unaitwa nani?
Hadija
Hadija nani?
na yule mwingine amesema tuende.
Mtendile.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol.
Ume. Li. Mayo. Ni.
Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo.
To. La. Go. Ka. Ni. Nye. Ro.
Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti.
S. Ma.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram BF Suma Shop _Arusha, Facebook BF Suma Shop Arusha.
Ti. 8 9 2. Instagram Facebook Ya.
Maisha ni afya. BF Suma, hujali maisha yako.
Ma.